Kuna swala la majira, wakati na ukombozi. Majira, wakati na ukombozi. Vijana wetu waliwadharau sana Simba Sports Club. Waliwadharau kwa maana kwamba wamewaona, wamejitathmini na wao, uwezo wao vile ulivyo, wakaona ni timu tu ya kawaida, haina madhara kama ambavyo yanatamkwa na watu. Kwa hiyo ndo sababu uliona haikuwa timu ya kuzuia sana, Yani kupaki wachezaji kwamba wawe nyuma tu sasa wao ni kuzuia. Hapana. Walikuwa wanashambulia, wanakwenda, wanacheza. Kwa hiyo walionyesha kuwadharau Simba kwamba ni timu tu ya kawaida. Kwa hiyo wakatoa nafasi kwa Simba kutumia ule mwanya ambao wao waliutengeneza kwa upande wetu huku kwenye lango letu na kupata yale magoli yaliyopatikana. Lakini jambo la tatu ambalo pengine wengine wanaweza wasielewe sana, naweza nikasema, sijui nitumie Kiswahili gani ili watu waweze kunielewa vizuri, lakini niseme tu kwamba kuna swala la majira, wakati na ukombozi.
Ni utuambie kwamba ulisema Simba unafahamu pa kuwafungia kuelekea katika mchezo huu, lakini Simba imekuwa tofauti na vile ambavyo mnafahamu ama imekuwaje?
Ya Simba si kwamba ni timu haifungiki. Timu inafungika sana. Isipokuwa kama umenielewa katika yale mambo matatu niliyoyazungumza, mojawapo nimesema dharau. Vijana wetu walitengeneza dharau ya kuidharau Simba kwamba ni timu ya kawaida, ni timu ambayo haina madhara makubwa sana kwao. Kwa hiyo wakacheza tofauti na wengine ambavyo wamekuwa wakicheza. Unajua kuna timu hapa zikikutana na Simba wanapaki tu huku nyuma.
www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.